Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad mattakhadha al-uyun bin nadhar wa tazakhrafat al-ardhun bil matar wa hajja haja wa atamar wa labba wa halaka wa nahar wa tawafa bil bayt al-atiqi wa qabba al-hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Amma ba'd, karibuni sana ndugu zetu watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV. Katika kipindi chetu cha leo, fadhila za masiku 10 ya Dhulhijja. Tuko katika masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ambayo adhim, masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia katika Qur'an, masiku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea fadhila zake na faida yake katika masiku haya. Masiku haya yako katika miezi tukufu, miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiongelea katika Qur'an. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, akasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia miezi hii katika Qur'an na akaileta na akasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika miezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni 12 katika kitabu chake aliyoithibitisha na akaiweka. Katika hiyo miezi 12, yawma khalaqa samawati wal ardh, toka Allah pale alipoumba mbingu saba na ardhi saba, iko miezi 12 katika mwaka. Minha arbaatun hurum, katika hiyo 12 minne ameitukuza na akaipa darja na akaiharamisha maasi ndani yake zaidi kuliko katika miezi mingine. Taban, miezi mingine kufanya maasi ni haram, lakini katika miezi hii minne ni zaidi. Hata katika wakati wa jihad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizuiliwa kupigana vita katika miezi hii, na mwenye kupigana vita ni haram katika miezi hii takatifu. Kufanya maasi ni zaidi maasi yake katika miezi hii minne. Miezi hii ni miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka minne katika mwaka, mitatu imeshikana, mmoja uko peke yake. Ikawa wa kwanza ni Dhulqa'da, Dhulhajj na Muharram. Hii ni sard imefatana. Mmoja ni fard ambayo ni Rajab Mudhar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia baina Jumad wa Sha'ban, baina Jamad al-Thani na Sha'ban, katikati kuna mwezi unaitwa Rajab Mudhar. Hii miezi minne, katika miezi minne mwezi wa Dhulhajj ni mwezi ambao tukufu, ndani yake kuna ibada kubwa ya haji. Kwa hiyo katika hayo masiku 10 ambayo leo fadhila tutaongelea fadhila yake na faida yake na utukufu wake, yapo katika mwezi wa Dhulhajj ambao tutauongelea leo mwezi huu na masiku haya yaliyokuwepo ndani yake. Katika masiku haya takatifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia katika Qur'an, kwa sababu ndani yake kuna miezi takatifu, na hakuna miezi takatifu kama hii ambayo minne tumeiongelea. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika riwaya iliyopokelewa na Imamu Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, akasema sayyid shuhur shahru Ramadhan. Tunajua pia mwezi wa Ramadhan ni mwezi tukufu na ni mwezi una daraja yake kubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akauongelea akasema Bwana na sayyid shuhur, yule kiongozi wa miezi yote 12 ni Ramadhan. Wa adhamuha hurmat Dhulhijja, na zaidi wenye utukufu zaidi ni katika huu mwezi wa Dhulhajj. Huu mwezi wa Dhulhajj ni katika mwezi tukufu zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam, na umeitwa Ashhurul Hurum kwa sababu lihurmat fadhail kathira jiddan, ndani yake kuna mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza yana fadhila kubwa sana katika mwezi huu, na umeitwa hurum kwa sababu pia ni haram kufanya mambo machafu na maovu katika miezi hii minne. Katika fadhila za ashru min Dhulhijja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia na ameuapia na ameapia masiku haya 10 katika mwezi huu, akasema wal fajr wa layali al-ashr washafi wal watr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelezea Nini maana ya aya hizi? Na imekuja katika sahih an Ibn Abbas maana ya aya hii walfajr wa layali al-ashr. Akasema Ibn Abbas walfajr bil maana alfajiri hii ambayo tunaswali na wakati wa alfajiri, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapia wakati adhim, wakati mtukufu, wakati wa swala, salati subh, salati alfajr. Walfajr wa layali al-ashr, kaapia na alfajiri na masiku 10. Layali al-ashr akasema Ibn Abbas, na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ashr Dhulhijja, ni katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, layali al-ashr walfajr wa layali al-ashr washafi walwatr. Ashafi akasema katika hadithi ya Ibn Abbas, yawmun nahar, ile siku ya kuchinja, siku ya tarehe 10 ndio shufa. Ikawa walfajr wa layali al-ashr ndio siku masiku 10, washafi walwatr. Na shafi maana yake ni katika ile siku ya kuchinja, tutakuja tutaongelea fadhila yake, siku ya 10 ambayo siku ya Eid. Walwatr, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ni siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa, na fadhila yake tutakuja kuiongelea yawm Arafa, na funga ya somo ya yawm Arafa fadhila yake. Kwa hiyo walfajr wa layali al-ashr, Allah ameiapia alfajiri na masiku 10 ni masiku haya ambayo katika hadithi ya Ibn Abbas, hadithi sahihi iliyopokelewa na Abu Daud na Baihaqi katika vitabu vyake, kuwa ni masiku haya 10, masiku adhim. Masiku haya fadhila yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'an, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelezea katika hadithi akasema, afdhal ayyam ad-dunya ayyamul ashr, masiku bora kabisa katika dunia. Ukiulizwa masiku gani bora, kuna miezi bora mwezi wa Ramadhan, na kuna miezi bora hii miezi minne tuliongelea, lakini ukiulizwa masiku gani bora, masiku ya wingi, yani siku bora unaweza ukasema ni siku ambayo ya Lailatul Qadr, lakini masiku gani ya wingi, kwa wingi ni bora katika hayo masiku 10, ndo haya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema afdhal ayyamud dunya ayyamul ashr, masiku bora kabisa katika dunia na masiku takatifu ni masiku haya 10 ambayo tumeshayaingia, na ni masiku bora katika dunia. Akaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Rasulullah wala mithluhunna fi sabilillah, wala mtu katika jihadi aliotoka akafanya jihad akaenda kupigana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhuisha, qalu wala mithluhunna fi sabilillah, haifanani masiku haya mwenye kufanya ibada katika masiku haya hata yule aliotoka fi sabilillah, illa yule aliotoka man afara wajhu biturab, aliotoka akapigana na akauliwa katika jihad fi sabilillah na akazikwa kule kule, huyo atakuwa amefikia daraja katika masiku haya 10 aliofanya ibada katika masiku haya. Kwa hiyo ni masiku ambayo adhim. Rawahu al-Imam Bazzar. Katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhila ya masiku haya, ma min ayyam al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min ayyam al-ashr. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyam al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii rawahu al-Bukhari na Imam Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hakuna masiku al-amalu salih fihin ahabbu ila Allah, hakuna masiku matendo yanapendwa, matendo bora yanapendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya 10, kama katika masiku haya 10. Kwa hiyo ukifanya ibada, ukafunga, ukatoa sadaka, ukamsaidia mtu, ukafanya lolote jema, hakuna matendo yanapendwa na Allah kama katika masiku haya 10 ukayafanya. Kwa hiyo kama una jambo lako zuri ulikuwa umelikusudia, jitahidi mumin ulifanye katika masiku haya 10, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea ma min ayyam al-amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna matendo Allah anayapenda kuyafanya kama katika masiku haya 10. Kwa hiyo kama una jambo lako la kheri, lipatilize katika masiku haya 10 kulifanya.
Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika fadhila za hadithi hii ya masiku haya 10, ma min ayyam a'zam inda Allah, hakuna masiku matukufu kwa Mwenyezi Mungu, wala ahabbu ila Allah, wala anapenda sana kufanywa ibada, alamalu fihinna, kufanywa ibada katika masiku haya, min ayyam al-ashara, katika masiku haya 10. Ma min ayyam a'zam inda Allah, matukufu kwa Mwenyezi Mungu, wala ahabbu ila alamalu fihinna min ayyam al-ashr, wala anapenda sana kufanywa ibada kama katika masiku haya 10. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda sana masiku haya 10, mja asimame usiku na mchana kwa ajili ya kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma sadaqa, imma mambo mema, imma kutizama wagonjwa, imma kufanya lolote unaloliona min amali salih, katika matendo mema, min hadhi al-ayyam al-ashr dhul-hajj, katika haya masiku 10 ya Dhulhijja patiliza kufanya ibada. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakthiru fihinna min tasbih wat-tahmid wat-tahlil wat-takbir, kithirisheni sana katika masiku haya 10 kufanya tahlil, kufanya tasbih, kufanya tahmid, kufanya takbir. Fakthiru fihinna min tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Ikaja hata katika waja wema na salafu saleh wakasema ni vizuri huo unafanya dhikri albaqiyat salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, katika masiku haya 10, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakthiru fihinna min tasbih watahmid watahlil watakbir. Alhamd, kithirisha kumhimidi Mwenyezi Mungu, kithirisha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hii ndo katika jaddidu aimanakum bila ilaha illallah, renew, uhuisha, fanya upya imani yako kusema la ilaha illallah kila wakati. Mumin anatakiwa kila wakati awe anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ulimi wake kutwa ni la ilaha illallah, ratb min dhikrillah, una rutuba kwa ajili ya utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa takbir, Allahu akbar, Allahu kila wakati. Kwa hiyo ni vizuri uweke sigha albaqiyatu salihat, yale mema yaliyobaki katika ulimwengu huu sasa hivi ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Unaweza mwisho ukamalizia wala haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Naam. Akasema fakthiru fihinna min tasbih wa tahmid wa tahlil wa takbir. Na katika riwaya ya Baihaqi, min tahlil wa takbir wa dhikrullah fa inna siyam yawm minha ya'dilu siyamu sana. Katika riwaya nyingine ikaongezewa katika tahlil na takbir na dhikri ya Mwenyezi Mungu, na pia akaongezea na kufunga katika masiku haya 10, kwani siku moja ukiifunga katika ashara Dhulhajj ni sawasawa umefunga mwaka mzima, kwani hakika somu ya siku moja katika masiku haya 10 ni kama mtu amefunga mwaka mzima. Sasa fanya masiku haya ambayo utakuwa umefunga masiku 9 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 Arafa, utakuwa wewe umefunga miaka 9 katika masiku haya. Taban, kuwa ukijua kuwa siku ya Eid ni haramu kufunga na hairuhusiwi kufunga. Kwa hiyo ni kufanya ibada aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku haya hakuna ibada kubwa pia kama ibada ya kufunga. Kwa hiyo ni sunna pia kufunga katika masiku haya. Akasema katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyam a'zam wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna inda Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna masiku a'zam matukufu kwa Mwenyezi Mungu, wala ahab, wala yenye kupendwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilayhi, kwake yeye, al-amalu salih, na kufanya ibada, fihinna, katika masiku hayo, inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kama masiku haya 10. Kwa hiyo ni vizuri mtu kufanya ibada na kukithirisha katika masiku haya 10, na awe makini katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku 10 haya. Ikiwa kufanya ibada Allah anapenda sana na anaongeza thawabu katika masiku haya, vipi kuasiwa Mwenyezi Mungu katika masiku haya 10? Fakthiru fihinna min tahlil wa takbir wa tahmid, kithirisheni kufanya tahlil la ilaha illallah na takbir Allahu akbar, kithirisheni katika masiku haya, wa tahmid, na kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Masiku haya ni masiku ambayo yale aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, ayyamul ma'lumat, masiku ambayo maalum idadi yake chache, 10 tu ndo aliyoyataja, wayadhkuru ismallahi fi ayyamil ma'lumat, wakiwa watu katika nusuk na ibada yao ya haji wanamtaja Mwenyezi Mungu na utaji wa Allah katika masiku chache. Wayadhkuru ismallahi fi ayyamil ma'lumat, wanataja jina la Mola katika masiku machache maalumat, yenye kuwa na elimu, watu wanayajua haya ni masiku kadhaa, hayazidi zaidi ya 10. Watu wako katika ibada na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala ma min ayyam ahabbu ila Allah an yata'abbad lahu fiha, hakuna masiku Mwenyezi Mungu anapenda kuabudiwa min ashr Dhulhijja, katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo ni masiku ambayo Allah anapenda sana kufanyiwa ibada katika masiku haya. Yaadilu siyamu kulli yawmin minha bisaba bisana, Mwenyezi Mungu anafanya sawa sawa na kila siku ukifunga kama umefunga mwaka mzima. Yaadilu siyam fi kulli yawm bisana, kila siku ukifunga katika masiku haya ni kama umefunga mwaka mzima, yani masiku 360 ya mwaka. Kullu layla minha biqiyamu lailatul qadr, na akisimama usiku katika masiku haya 10 mja ni kama amesimama qiyamu ya Lailatul Qadr. Angalia fadhila ya thawabu kama hizi. Na rawao iliyopokelewa hadithi hii ni hadithi imepokelewa na aima, rawao Tirmidhi wa Ibn Majah. Kwa hiyo fadhila ya masiku haya ni kubwa sana, tukithirishe kufanya ibada, tukithirishe kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya, masiku ambayo ndani yake yana kheri kubwa. Kama ulikuwa una sadaka yako, kama ulikuwa una chochote chako cha kheri kukifanya, mja usiache kufanya katika masiku haya. Ni masiku ambayo machache, ayyam ma'lumat, masiku machache yenye kujulikana idadi yake, hayazidi 10. Kwa nini mja anashindwa kuvumilia ndani ya mwaka wake akamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwabudu na kumcha katika masiku haya 10 yaliyokuwepo? Yana fadhila kubwa sana. Ma min ayyam al-amalu salih ahabbu ila Allah fihin, Mwenyezi Mungu anapenda sana kufanywa ibada masiku hayo, min ayyamul ashr, katika masiku haya 10. Kwa hiyo tuwe makini tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwabudu katika masiku haya. Na baada ya masiku haya inaingia siku ya mwisho, siku ya 9, yomu Arafa, ambayo watu watakuwa katika kiam cha Arafa na fadhila yake kubwa inshallah, na tutakuja kuiongelea. Na somu ya Arafa, somu ya Arafa inakuja kuwa na kafaratu sanatain, Mwenyezi Mungu anakufutia dhambi za miaka miwili, sanat allati qabla wa sanat allati ba'da, mwaka uliopita Allah anakufutia dhambi na mwaka unaokuja Allah anakufutia dhambi katika siku hii ya Arafa. Yani maana yake anakuweka isma na maasi, anakuweka katika kuto kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala mwaka unaofuata, kwa sababu ulifunga somo ya Arafa. Na tutakuja kuiongelea vizuri na siku ya Arafa na nini kufanya siku ya Arafa, na inshallah darsa ya mbele itakuja kuongelea yaumun nahar, siku ya kuchinja na kichinjo gani unatakiwa uchinje na sunna ya kuchinja, na siku ya Eid ya Eid al-Adha inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.